Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wimbo huu katika promotion ya wimbo huu wa Zuchu ambao kamshirikisha Diamond Platnumz Wale Wale, kuna picha hapa mbalimbali za zamani za Diamond Platnumz bwana zimeweza kupostiwa, alafu zimeunganishwa na picha za sasa za Diamond Platnumz, yani alivyokuwa zamani na alivyo kwa sasa. Maanake alivyotoka maisha aliyopita na sasa alivyojipata. Ndio maana ngoma inaitwa Sisi ni Wale Wale Mliotukataa Mkasema Hatutafika Mbali na Leo Tumejipata. Sasa hapa bwana hii video bwana imepostiwa hapa na komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba, anasema kwamba ila tuwe tu ukweli, huu wimbo bwana ni mbaya. Umetunga kwamba huu wimbo bwana ni mbaya, ila huu kwamba umetunga ila huu hapana kwa kweli. Mie Zuchu shabiki yako sana tu. Anasema kwamba hata gari yangu nyimbo zako zote ninazo, ila huu wimbo hapana. Kwa sababu kwamba ndio wewe wa kwanza kukusikia unatema harufu mdomoni eti mbaya. Hebu kaa mbali na sisi, nyie ndo wale wale. Kwa sababu kwamba una gari gani wewe? Gari gani kwanza ambalo uko nalo? Kwa sababu kwamba gari lako plate namba ngapi? Akasema pia kwamba tena akae mbali kabisa. Anasema kwamba mashabiki mandazi sisi hatutaki usafini. Kwa sababu kwamba ulianza kuzeka Simba halafu ukaja kuwa kijana bwana Nasibu. Huyu akaja akasema pia kwamba katika maisha bwana usikate tamaa. Da. Yakasema kwamba kweli nyie ndo wale wale alafu kuna sisi. Huyu akasema pia kwamba ukikuwa heshimu kwamba ukikuwa handsome tu dogo maisha ndiyo yalikuwa magumu. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba ulikuwa handsome tu dogo maisha ndo yalikuwa magumu. Pole sana, pole Sara wa Diamond Platnumz popote ulipo, ulivumilia mengi. Kwa sababu kwamba yani angemuoa yule dada maana ndo alivumilia, wengine wanampendea hela tu, ila wanawake tuna huruma. Kwa sababu kwamba kijana mwenzangu usikate tamaa, amini Mungu yupo na katuandalia mengi mazuri. Kwa sababu kwamba pure life story ya kutia moyo watafutaji wote, tukaze, siku zaja, kazi na Sara. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo bado anaitwa Domo, ila kwa sasa ni anasema kwamba ila kwa sasa ni my off Pididi, sio kwa ubaya, ni jokes tu. Yakasema kwamba Chibu, historia yako bwana kwa kweli ni haki ule maisha. Maana hii ni maajabu. Kwa sababu kwamba damn this man been through a lot. Sema kwamba so let him enjoy his success. Kwa sababu kwamba Mondi kwenye anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema big hizi location noma sana ise. Hii ndiyo Tandale sasa ya akina Selemi Jiwe, Hamadi Mududu, anaitwa Mkudema Mba. Anasema kwamba Maxelengo, Masipola, bila kusahau Shehe Luambo. Alafu akamtagi hapa Diamond. Diamond akaja akasema we mzee, kwamba mzee wa mkate na soda. Huyu akaja akasema home kabisa. Kwa sababu kwamba sema we jamaa bwana, kipindi unajitafuta ulikuwa unapiga ngoma kali sana. Yaani mpaka sasa hivi sijaona msanii mwenye hasira kama ulizokuwa nazo we jamaa. Kwa sababu kwamba Diamond maisha na siri kubwa sana, ulipotoka ni mbali sana brother. Kwa sababu kwamba watu huwa wanazeeka zenu wanakuja kwa vijana. Kwa sababu kwamba only money brother, maisha ni siri kubwa ise. Kwa sababu kwamba yeah, everyone has his only story. Yakasema pia kwamba eti nitakufa kwani wewe utaishi milele, my favorite verse. Yakasema kwamba unatumotivate sana brother. Huyu akaja akasema kwamba anayesoma komenti hii Mwenyezi Mungu akubariki, akuinue, akuepushe na wanaokuombea mabaya, akuongoze vyema katika utafutaji wako na riziki, na akujibu maombi yako, amin.
Yakasa kwamba mkituambia tutafute hela, mtuelezee na siri ya hela zenu. Tunazitafuta sana ila hatutoboi. Anasema kwamba tuunganishe mkuu. Yakasema kwamba the king of East Africa music. Mimi najua unapenda nani, lakini humpendi Zuchu. Wacha kujilazimisha brother. Huyu akaja pia kwamba no retreat no surrender. Huyu akasema kwamba only forward toward them. Yakasema kwamba kweli ni wale wale. Sasa umejipata mwaya mwa. Huyu akaja akasema pia kwamba umetoka mbali sana Simba. Kwa sasa kwamba mnyama since day one. Tuendelee tu kutafuta pesa wazee. Huyu akasema kwamba solutions of everything. Kwamba pesa ndo tatuzi la kila kitu. Kwa sasa kwamba ulikuwaga kituko aisee. Akasema kwamba saizi wewe ndo kituko hii dunia bwana. Kwa sasa kwamba wewe hujatoka hata kwenye kituko. Kwa sasa kwamba boom. Simba akiwa fisi. Kwa sasa kwamba Simba bwana. Huyu akasema pia kwamba Simba la masimba. Money will never blue tick you. Stay focused. Huyu akasema kwamba life story. God do brother. Huyu akasema kwamba when you believe God, your life will change. Huyu akasema kwamba only Jesus. Kwa sababu kwamba asema Diamond alikuwa kama mbuzi wa Loyola. Anasema kwamba hebu sema me. Akasema kwamba ila Diamond. Huyu akasema pia kwamba Unyamwezi toka way back. Akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kweli Simba ni God. Kwa sababu kwamba ngoja nisome comment simu ikiwa kwenye chaji. Huyu akaja akasema kwamba hii sifanyi, acha iwe challenge. Kwa sababu kwamba life challenges, kwamba life changes, okay? Akasema kwamba so nasemaje, Simba haujui kama sio yeye vile.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.